Ila wakikupa ushirikiano wa kukusikiliza, wanaweza wakayapokea na wakatekeleza. Lakini kama hawakupi ushirikiano wa kuyasikiliza yale mambo, hawayaelewi. Tafuta namna uishi yale unayoyawaza yajulikane. Niliwaambia na narudia tena kuambia, yale ambayo unayaona kabisa hivi ndivyo Mungu anavyoyatazama ni mawili tu. Aidha yadhihirike yawe ni maisha ya watu au yakuue. Kwa sababu kila aliyejaribu kuleta mtazamo fulani katikati ya mitazamo ya watu, yani kulikuwa na mtazamo ambao walikuwa naona ni bora zaidi watu walitakiwa kuishi, lakini watu walikuwa na mazoea yao. Kila aliyejaribu kuleta utaratibu fulani, aidha utaratibu ule uliibadilisha ile jamii kabisa, ikaja kugeuka kuwa super power, ikaja kugeuka kuwa kiranja cha jamii, au utaratibu ule ulimuua aliyekuwa na mawazo yale. Wananchi, katika kuishi kwako, hata ukoo wako huu unajua kuna kitu unaishi kwa ajili ya hicho. Hata ukoo wako na familia yako wao wanaishi, unaishi kwa ramani kubwa kuliko mipango waliokuwa nayo wakati wanakusomesha. My dear, hapa hatupiganii wewe kuwa balozi wa nyumba kumi. Hapa hatupiganii wewe kuwa mkuu wa wilaya. Na thubutu hata kukwambia hapa hatupiganii wewe kuwa rais na ukawa na urais huu wa kawaida. Hapa tunapigania wewe kuwa jibu la kila swali ambalo wanadamu wanalo, kuanzia kwenye jamii inayokuzunguka na hata kwenye nchi za mbali. Tunapigania mtu anayeweza kuleta jibu. Jua kabisa wanazungumzaga vitu ambavyo sio vya dunia yenu, ni vitu ambavyo havikuhusu wewe, vikuhusu. Yani sisi, mimi kuwa hivi hayawezekani, mimi kuwa hivi hayawezekani, nitapita wapi? Mimi nikwambia kuna vitu ambavyo hututengeneza, sio sisi tunaojua pa kupita. Kuna mambo tunasikia aliyo kitu ambacho natamani sana Mungu awasaidie.